Bana, mmeyasikia huko kutokea nchini Uingereza kuja hapa nchini Tanzania. Waingereza bwana wanamhitaji kinda wa kikosi cha Young Africans bwana Clement Mzize. Imekuwaje mpaka kufikia huko? Hebu tege sikio lako kwa makini. Kwanza nikwambia kuwa hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii na asante kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Nitumie tena nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, naomba ukumbuke kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi nzuri za kimichezo ambazo zinatolewa hapa. Moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania kikubwa kimeweza kutoa taarifa kuhusiana na kinda mshambuliaji wa kikosi cha mabingwa watetezi hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Mtanzania Bwana Clement Mzize ambaye kwa siku za hivi karibuni tumeweza kuishuhudia performance yake ikiendelea kuwa imara siku hadi siku chini ya mwalimu wa kikosi hicho Argentina Master Miguel Gamondi. Taarifa hiyo inaeleza, tetesi zinasema kuwa klabu ya Watford ya nchini Uingereza inayoshiriki ligi daraja la kwanza huko nchini Uingereza inataka huduma ya mshambuliaji wa kikosi cha mabingwa watetezi hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, Mtanzania Clement Mzize. Inaelezwa kuwa Watford wamewasilisha maombi kwa wakala wa mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Jasmine Razak. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuwa viongozi wa kikosi hicho cha Young Africans wakiongozwa na rais wa kikosi hicho Bwana Engineer Hersi Said kukutana na wakala wa mchezaji huyo, anamzungumzia Jasmine Razak, kuzungumzia kuhusu mwafaka wa ofa hiyo ambayo imeweza kutumwa na kikosi hicho cha Watford kutokea kule nchini Uingereza, kuangalia namna gani ambavyo mambo yanaweza kuwa. Bwana, hiyo ni moja ya taarifa kutokea kule nchini Uingereza ikimzungumzia Mtanzania Clement Mzize ambaye inaelezwa kuwa Watford tayari imewasilisha ofa kwa wakala wa mchezaji huyo Jasmine Razak kuangalia uwezekano wa kuweza kumpata star huyo wa kikosi cha Young Africans ambaye amekuwa ni mmoja wa wachezaji muhimu katika kikosi cha kwanza cha Master Miguel Gamondi. Bwana, mimi ni kuahidi ya kuwa kama litatokea lolote lingine la zaidi kuhusiana na hili ambalo nimekueleza, basi nitaweza kukujuza. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine zaidi nyingi za kimichezo, basi nitumie nafasi hii tena kukukumbusha usisahau kusubscribe.